Karibu Tuzo Online.
Ameisha sasa.
Machozi yameshaisha. Tushaugulia maumivu kule kule Zanzibar. Tulivyofika huku tena tunaangalia maisha mengine.
Kwa nini mnashinda afu kama hamna raha vile?
Tunashinda kama hatuna raha, sio tunashinda kama hatuna raha. Yaani hatuna furaha, mechi ya leo hatuna furaha. Kwa sababu Simba ile ambayo tumemaliza nayo msimu sio Simba ambayo imecheza leo. Na sisi sio kwamba tulikuwa tumesajili kwa ajili ya kutengeneza timu. Sisi tumesajili kwa ajili ya kurekebisha tu sehemu moja moja. Na maana sisi tuna kikosi ambacho tumemaliza nacho msimu ulioisha, ni kikosi kizuri, lakini ladha ile ya kikosi cha msimu ulioisha ni tofauti na mpira ambao tumeuona leo wakati ndo tunaanza kufungua ligi. Ni vitu ambavyo vinatukatisha tamaa kwa sababu kwanza tuna mazonge mengi kuanzia uongozi mpaka kwenye wachezaji. Kwa hiyo tunashindwa kupata furaha, bado tuna wasiwasi, yani roho zetu kama zinaeleaelea, bado mioyo yetu haijatulia. Kwa hiyo na performance ya leo tuliocheza ni sio nzuri, haituridhishi hata kidogo. Yaani mimi binafsi haijaniridhisha. Sio Simba ile ambayo naiona, hii ni Simba ile niliyoiona msimu ulioisha ambayo tulikuwa tuna matumaini. Hatujasajili usajili mzuri, lakini pia bado kikosi kina nguvu na kina ari, lakini sio kikosi kile kilichocheza leo. Ni wachezaji mmoja mmoja tu ndio ambao wameonyesha nini? Wameonyesha ule uchezaji. Kama angekuwa hakuna mchezaji mmoja mmoja wa kujituma, hata magoli tusingepata. Hata wenyewe wapinzani wetu wamecheza mpira mzuri. Wamecheza mpira mzuri, lakini sio kwa Simba. Tumepata tu mabao kwa sababu ya ukubwa wa Simba, lakini sio kwa mpira performance nzuri uwanjani. Kwa hiyo lazima tuwe na mioyo yetu hiyo ina wasiwasi. Mara tunaahidiwa tutasajiliwa huyu, mara huyu, mara hivi, mara kiongozi huyu anasema hivi, mashabiki wenyewe mara tunavurugana kwenye mitandao. Kwa hiyo hii inaathiri wachezaji. Inaathiri wachezaji. Kinachotakiwa sisi mashabiki kwanza, kwa hali ambayo tuko nayo na tumeipitia kwa viongozi wetu, tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Sio tunaanza sisi mashabiki wenyewe tunaanza kupangana mafungu mafungu kama mafungu ya dagaa. Wachezaji wanaona, wanafuatilia mitandao. Kwa hiyo kama sisi ndo tunaifanya timu yetu tunaishusha, wachezaji wanakosa ari ya kucheza vizuri. Kinachotakiwa sisi mashabiki tusimwangalie Jeruti, tusimwangalie Mo, tusimwangalie Mangungu, tusimwangalie Magoli, kwa sababu mpaka dakika hii hatujui solution ni nini. Hatujui pale kwenye klabu yetu viongozi kuna shida gani. Kwa hiyo ni kama sisi mashabiki tunatoka kwenye mitandao tunajiongelea ongelea tu vitu ambavyo hatuna uhakika navyo, hatujajua kirusi ni nani pale kwenye klabu yetu. Kinachotakiwa tuungane, tuwape nguvu wachezaji wetu wacheze mechi nzuri. Tushamaliza kusajili. Tushamaliza kusajili. Kama striker ni Dumbia, tutegemee tutacheza na Dumbia mpaka dirisha dogo. Aidha atolewe kwa mkopo au wajue nini wa klabu ijue kwamba huyu anavunjiwa mkataba. Lakini hatuna striker mwingine ambaye tunamtegemea zaidi ya Dumbia. Tutacheza na force number 9 ya Mpanzu ambaye kidogo anatupa matumaini. Hata leo amefunga bao, ni mchezaji ambaye ananyumbulika, anajua kwamba kiwanjani mimi natakiwa nifanye nini. Kwa sisi mashabiki inafikia stage tukae sehemu moja, tuungane ili tuonyeshe ile nguvu moja ya Simba iko wapi, ili na viongozi wanatufanyia madudu madudu yao pia waogope hawa mashabiki. Kama tunaamua kwa kitu kimoja, tusimame na viongozi, tufanyeni hivi, tusimame wote. Sio huyu from nowhere anatoka kumsema huyu chawa, huyu anamsema chawa hivi na hivi. Timu inashindwa kufanya vizuri uwanjani leo. Siwezi kuwalaumu wachezaji hata mmoja, kwa sababu sisi kikosi chetu ni tulichomaliza nacho msimu ulioisha. Ni kikosi kizuri. Kwa nini kina performance vibaya uwanjani? Kelele zimekuwa nyingi kuanzia kwa viongozi mpaka kwa mashabiki. Tutapona wapi? Jamani, hii timu tunaipenda, tunaumia. Yaani viongozi wajaribu kuvaa viatu vya mashabiki waone. Kama kuna kiongozi yuko pale juu kimaslahi, yaani ni bora aondoke kuliko kuumiza mamia ya watu kwa manufaa yake yeye peke yake. Hii klabu sio ya kiongozi. Hii klabu ni ya mashabiki. Kiongozi ni wa kupita tu. Anaweza akamaliza mkataba wake akaondoka. Kwa hiyo ifike stage wawe na upendo, wawe na upendo na wachezaji, ifike stage wawathamini mashabiki. Sisi ndo tunafanya wachezaji, kila timu inapoenda tupo, kila timu inapoenda tupo. Lakini leo hatujaondoka sisi kwa sababu kitendo kilichotokea pale Zanzibar kilituumiza, wengine bado tunaumwa, kwa tunahofia hata kusafiri na timu. Hii timu itachezaje uwanjani bila mashabiki? Hii timu itacheza, bado tuna wasiwasi na timu yetu. Yaani bado tuna wasiwasi na performance ya leo ni dhahiri, bado tuna wasiwasi na timu yetu. Hatuna striker wa maana, hatuna namba 6 ya maana. Yaani na leo tumepata red card. Ile red card ina maana pale sasa kumtegemea ni nani?
Mtacheza nani sasa kwenye nafasi ya Duchu?
Duchu kapewa red card.
Sasa ndo
Duchu kama kapewa red card na captain naye bado ni ana injury.
Yeah,
Ushanielewa? Ina maana tuna mchezaji ambaye huyu ni mchezaji mgeni ameingia katika hili dirisha, bado hatuna matumaini naye, hatuwezi kumzungumzia chochote kwa sababu hatujaona performance yake akichezea Simba. Huko alikotoka alikuwa mzuri, lakini hatujui katika klabu yetu atachezaje. Unaweza kama Dumbia kamaliza mechi huko kwa mechi 24 na magoli 17 assist 5, lakini Tangu tuanze kucheza naye huu msimu hakuna kitu amefanya tukaridhika mashabiki wa Simba. Hakuna kitu amefanya.
Sana sana gongesha besela zile.
Mchezaji mzuri anaonekana tu, mchezaji mzuri umpi mechi tano, unampa mechi mbili tatu anaonekana tu. Tusiongelee mbali. Huyo shasha huko upande wa pili. Tumesema huyu mchezaji wa ovyo, lakini angalau performance yake inaonekana, anaridhisha, anatia moyo. Unaweza usifunge lakini ukatia moyo kwa performance yako. Tuongee ukweli, tusi kikosi chetu yani bado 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 bado. Yani viongozi wakae wajitathmini, wakae chini. Kama mtu hawezi kuiendesha klabu ya Simba ni bora aondoke kuliko kutuumiza sisi mashabiki ambao ndo tunatoa ada zetu kwa mwezi, ambao ndo tunaenda uwanjani, ambao ndo tunaisupport timu yetu ilipo tupo. Wengine hata uwanjani viongozi hawaendi. Hawaendi tena. Viongozi wetu wajifunze sana habari za kujifanya wanakaa katika klabu kubwa na kukaa majumbani. Ukishataka kuingia katika klabu ya Simba pambana nayo mwisho, mwanzo hadi mwisho, jasho na damu ilipo upo, uisupport timu. Mbona tuna mambo ya kiloko katika klabu yetu? Viongozi wanaleta uloko kabisa. Umeona? Tumepokea Selemani Mwalimu akiwa kambini. Yaani hiyo ni dharau, ni dharau. Na yote hata aliongea Engineer Hersi juzi jana pale KMC. Ana haki ya kuongea.
Alikutia hasira. Alikutia hasira.
Sio alinitia hasira, ameniumiza yani mpaka TV nimezima. Kwa sababu gani? Kitendo cha kishujaa akasema kama kuna mwanaume anaweza kuingia kwenye kambi ya Young Africa atoke. Ina maana sisi walimekuja kutuvamia kambini kwetu, sisi sio klabu yetu inaonyesha yani ina udhaifu, na sio siri, tuna udhaifu. Tuna udhaifu. Selemani Mwalimu ana pesa gani? Ana pesa gani ila kusema kwamba Mo kashindwa kutoa pesa? Viongozi wetu wameshindwa kutia hela kumchukua Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu utamfanisha na Dumbia? Mechi ya Zanzibar angetusaidia, mechi ya leo angetusaidia. Tuseme ule ukweli, tuache ushabiki. Maana tukipamba pamba viongozi kuna namna jahazi linazama. Tunapoelekea tunazama. Mashabiki wa Simba tusimame, tuwe kitu kimoja. Tuitetee klabu yetu, tuitetee nembo yetu ya Simba. So tunaanza huyu chawa huyu, huyu chawa huyu. Mzabuni Jayrutty, mimi naona yule Jayrutty hana makosa. Watu wameshaanza kumpangia mafungu. Jayrutty ni mzabuni wa jezi. Jayrutty hahusiki na usajili. Kitendo cha Jayrutty kuonyesha umakini wa kutoa pesa yake mfukoni na kumsajili mchezaji ni mapenzi. Jayrutty ana mapenzi na Simba, anaipenda Simba, anaipenda klabu. Hakuna mzabuni aliyewahi kutokea hapa kwenye ligi yetu ya ndani kumsajili mchezaji. Jayrutty ni wa kwanza. Jayrutty aheshimiwe. Jayrutty hana mafungu, anaweza kumleta mchezaji yoyote yule kwa dau lolote. Ifike stage wana Simba tuangalie maslahi ya klabu, tusiangalie maslahi zetu binafsi. Kama wewe unapewa 200 na magoli ni wewe, lakini tetea nembo, tetea nembo ya klabu. Kwa nini tusiongee ukweli?
Bana kapumzika.
Ya, shukrani
No, mpata hasira kweli yani.
sana, yani sana tunaumia kwa sababu tuna mapenzi na klabu, tunaipenda.
Macho kwenye screen.
Tunaipenda klabu yetu sisi, ifike stage tuungane.
Sasa nataka tuwe kama tunatambulisha mchezaji sasa. Wana Simba, macho kwenye screen, huyo Selemani Mwalimu.
Yaani hizo za Selemani Mwalimu ndo sizitaki kabisa.
Hivi ile screen uliangalia?
Nilianza kwa nini siangalie, nilikuwa uwanjani.
Ah, wewe ukapiga na makofi, ukashangilia, ukafurahi.
Nikapiga na makofi, nikashangilia, nikafurahi. Selemani Mwalimu sio mbaya, Mavala. Selemani Mwalimu sio mbaya, ni mchezaji mzuri.
Alafu siku ile Yanga walikuwa wanatambulisha.
Na Yanga kitendo cha kumchukua Selemani Mwalimu, lile bao la Zanzibar lililowafunga likakataliwa, limewauma sana, na walikuwa wanahofia ile tarehe 12 ngao ya jamii pale Zanzibar. Yaani hofu yao kubwa ilikuwa ni Selemani Mwalimu. Wamemchukua Selemani Mwalimu watukomoe, wamemchukua Selemani Mwalimu wamweke benchi asicheze.
Fika hapo unakuta Libasse mwenyewe ndo anakabwa kama hivyo, yani support mbele hamna. Kwa hiyo yani kikubwa kwamba sisi Simba tutateseka sana, na kuteseka huku tunakoteseka, mwisho wake tutakuja kuacha familia, tutapata pressure, tutakimbizwa mahospitalini na maambresi, tunakufa. Mashabiki wanagombana, viongozi wanagombana.
Na mashabiki wenyewe wanagombana, ugomvi mkubwa.
Walianza viongozi, viongozi wamepumzika juzi juzi, jana wamegombana tena, bado tu haijavuja, lakini itavuja kwa sababu tunajua waliokuwepo ndani kuna virusi wanatoa siri, wanaleta nje.
Ah. Juzi tu.
Wametoka viongozi, wameanza kugombana mashabiki kwa mashabiki. Sasa hii timu ya Simba ndo tunaenda kuibomoa kabisa, yaani haitokuwa timu tena ya Simba, itabaki tu kubaki Simba basi. Lakini kusema kwamba eti wachezaji wenye quality, wachezaji wetu wanatuchukulia. Yaani mtu amelala anaota ndoto nzuri, unaenda kumwamsha, unamchukua twende ukasaini. Wewe huoni ubaya ubwela ndio umehamia Yanga?
Ah, ule ubaya ubwela ndio umehamia kule kumbe.
Ubaya ubwela umehamia Yanga. Yaani shabiki wa Yanga sasa hivi ana uwezo wa kumfuata shabiki wa Simba akamwambia kwa sasa hivi nyinyi Ubaya ubwela nyinyi hapana, sisi ndio ubaya ubwela. Na ukimsikia shabiki wa Yanga akikwambia ubaya ubwela, usijione wewe. Jua Yanga sasa hivi ndo ana ubaya ubwela. Kitendo alichotufanyia na bado injinia akasema bado hiyo trailer. Kuna mmoja amewindwa windwa amekoswa na mshale.
Akasema Amekoswa na mshale.
Amekoswa koswa. Sasa tusivyojiangalia dirisha dogo. Na hivi Selemani Mwalimu kashaenda Yanga. Mambo yote yaliyokuwa yanafanyika huko yote anaenda kuyatupa kule. Na kule na yule sana marafiki zake, wachezaji wenzake lazima atakuwa anafanyaje, wanawasiliana, bwana wewe njoo huku kuna la. Tusivyojiangalia tunakuja kumpoteza Libasse.
Libasse.
Yaani Libasse again tunakuja kumpoteza hivi, naona hivi.
Lakini so far ukitazama performance kwa mechi yenu ya kwanza na mechi ambayo Young African walicheza, umeonaje mizani ambavyo ndio naona ametoka Duchu kama mnahangaika hata kufanya sabu?
Yaani iko hivi, baada ya mbadala wa Duchu, yule mchezaji ni mzuri, sio mbaya. Yuko vizuri tu. Makosa amefanyika, Duchu kapewa kadi nyekundu. Na hii nini waliotuletea wanasema support nini?
VS.
Hii pia itatusaidia. Inatakiwa watende haki. Kama Duchu kafanywa vile apewe kadi nyekundu. Na hata hizi timu kubwa kubwa zikicheza, bali Simba na Yanga, Azam, sio nini, vifanyike hivyo vitu. Isionekane tu anafanyiwa hizi timu ndogo ndogo ndo apewe nini. Kikubwa sisi tunachosema, Yanga wanataka kutubomoa sisi. Yaani watubomoe kabisa.
Kumbe ni minza.
Watubomoe timu ya Simba ife kabisa, kwa sababu hichi kitendo kinachofanyika ni cha kutuumiza sisi, na wanavyofanya wao sisi ndio tunazidi kugombana.
Sasa wao wanawawini wapi?
Wanatuwini kwa sababu wao ni kitu hichi, kitu kimoja, mashabiki, viongozi, lao hili lao moja. Huwezi kumkuta official mume anaizungumzia Yanga vibaya, au huwezi kumkuta
Ndio nataka hiyo point. Nyinyi kwa nini hamui hivi?
Sisi kwa sababu viongozi wetu hawako kitu hichi kimoja, yani kuwakusanya my friends wote wanaoongea kwenye vyombo vya habari, kuwaweka kikaa kitu hichi kimoja. Kiongozi huyu ana kundi lake, kiongozi huyu ana kundi lake. Kwa hiyo haya yote yanasababisha na wao. Inatakiwa umuite nani? Muite Kisugu, muite Mzalamo, muite Pasimilioni, muite Dr. Mo, muite Official Mke, muite Baby Mary. Yaani wale wote wanaoongea kwenye vyombo vya habari inatakiwa wakae naye chini, wawaulize kwani kuna shida gani, na sisi tuwaulize shida ni nini. Sisi kama sisi tukiwa kitu kimoja na viongozi, liundwe labda grupu hili la my friends wa Simba, tunakuwa kitu hichi, na ndio alichofanikiwa Yanga. Yanga wana kundi lao, wote wanaoongea kwenye vyombo vya habari wameungiwa grupu la influencers. Huwezi kumkuta hata siku moja Nasoro anaongea vibaya. Ukiona ameongea vibaya ni ujumbe unamfikia kiongozi, na kiongozi huyo anafanya maajabu, na umefanyika unyama uliofanyika kwa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo hawa viongozi sisi tutazidi kulumbana. Wakitaka Simba iwini, kwanza wenyewe wawe sawa. Pili, waite wote my friends wawakalishe chini, jamani, hii Simba ni Simba yetu. Inatakiwa kitu tukifanye. Kama unaongea Simba hii labda tuwe kitu hichi kimoja, lakini huyu kundi lake huyu akiposti hichi, huyu anakuja kuongea hivi. Juzi namsikia K anawasema watu si machawa, si wana njaa. Umeona? Sasa hicho ndio kitachotuumiza sisi zaidi. Sisi hatuko kitu kimoja. Mtu akipewa 200,000 300,000 chawa, mtu akipewa hiki chawa. Bado tunazidi kuikandamiza Simba na bado tunazidi kuididimiza. Na anavyokuambia Nanisa amerudi, Aziz Ki.
Aziz Ki amerudi.
Aziz Ki amerudi. Kipa wenyewe kasali.
Kazi mnayo.
Yaani kipa wenyewe kasali atamfunga sana. Sana.
Kadaka,
Aziz Ki anadaka ndiyo, lakini mashuti anayopiga Azizi na yule aende kwanza akamuulize Manula. Yaani JSM pamoja na engineer wanataka sisi tupoteze maisha. Kwa sababu vitu wanavyovifanya, mbona Hao wana umoja sana kushinda sisi. Sisi tuna shida gani eh? Sisi kwani tumekosea nini?
Hela zenu si ziko benki?
Sasa kama hela ziko benki, hizo hela zinatakiwa zitumike. Na kitu kingine, hela ya tajiri, ile hela ya ulisi. Ile hela ina Fatuma, sijui na nani, sijui na nani. Hela ya babu. Hawezi kutoa bilioni 2, bilioni 3 akamleta Faisali. Nani kasema? Alikuwa na uwezo wa nani? Jayrutty. Jayrutty alikuwa na uwezo wa kumleta Fei, angepata sapoti. Na ndio maana akaweka mkeka wake X nini sio X fact. Alikuwa anajua kabisa hapa hela hii nikipata naita viongozi nijue hata nisapoti nini. Lakini imeshindikana. Mtu ana uwezo wa kuleta basi, analeta basi Eliza. Eliza ni shilingi ngapi? Lakini hawampi sapoti. Haya, siku ya Simba Day mimi nilitegemea hata kule angani nione neno la Jayrutty. Sijaliona. Nimekuja tu kushangaa. Mimi paka nawaambia wenzangu, hey, mbona hata pale neno sijaona la mzabuni wetu. Mzabuni inatakiwa anyenyekewe. Wewe uone nani kaondoka kule wa Yanga yule nani wamuita nani? Yule mzabuni wao alioondoka yule Sheria Ngowi. Yule ameondoka kwa sababu katikati walianza kumletea nini dharau. Sasa huyu na hivi Yanga sasa hivi hawana mzabuni mzuri wa kutengeneza jezi. Kwanza naona hata wamemfuata wamemwambia kwa nini umeweka mkataba mkubwa Simba miaka 5. Light ingekuwa miaka 2.
Hata Jayrutty
Yaani ingekuwa miaka 2 Jayrutty anabebwa.
Anabebwa.
Na ikiwezekana anaweza hata akavunja mkataba, akaenda Yanga akaenda kuwatengenezea jezi nzuri. Kwa sababu hawampi nini? Hawampi sapoti. Yaani viongozi inatakiwa wampe sapoti nani? Jayrutty. Jayrutty ni ana moyo. Na ana moyo wa kutuletea vitu vizuri. Siku yetu kwa tunahangaika sisi. Ile siku tumebeba nini? Kombe lile la kombe la nani? La FA. Kosa magoli ya nani? Magari ya Jayrutty, mabasi aliyoyaleta. Tungeenda parade tungefanya na nini? Tungeenda kukodi vikele. Lakini Jayrutty katuheshimisha. Lile basi tu kulipitisha tu hapa. Mtu anasimama, analiangalia basi, akiangalia nani Jayrutty. Hebu ajaribu kwanza kumpa kwanza moyo huyu mtu, tusije tukampoteza. Tumechoka, tunanyanyasika. Sasa hivi wao ndo wanatengeneza mijezi yao mibovu. Sisi tukivaa jezi zetu sasa hivi ni quality. Unaenda jezi unaingia popote. Inatakiwa wampe moyo. Na tusivyojiangalia tunakuja kumpoteza na Jayrutty.
Simba bingwa.
Simba sio bingwa, bingwa Yanga.
Asante.